Yule ni nani?
Yule ni fundi umeme. Najua jana TV yangu iliharibika kidogo. Kwa hiyo nikaona nimwite leo afanye kunirekebishia.
Mwenzangu vipi? Mbona unanitizama sana?
Nakutizama kwa sababu sijakuelewa. Hivi mume wangu akati tunakuja huku pale makaburini ulikuwa unaongea na nani?
Mke wangu wewe umechanganyikiwa nini? Wewe si umeona kabisa mimi kuna bro nilikuwa naongea naye, tena amenipungia mkono na mimi nikamjibu hivi. Sasa mimi na wewe nani amshangae mwenzake?
Yaani wewe pale makaburini ulikuwa unaongea na mtu na akakujibu, si ndio? Mume wangu unachanganyikiwa?
Wewe ndio umechanganyikiwa sasa nikuulize wewe mke wangu.
Mama ndizi brother.
Karibu bwana.
Asante.
Za bei gani nikupe?
Ah, 200 mimi.
Ndio. Hebu mletee nje. Sasa mnaumia nani? Si ukakae nyumbani. Wanawake bwana mambo yao bwana.
Dadangu, sijui kwa nini imetokea hivi, sijui kwa nini inakuwa hivi.
Hongera sana kwa hiyo.
Asante sana mume wangu. Maana naomba nirudishe hizi shukrani zangu kwako pia. Kwa maana bila wewe mimi pia nisingeweza kupata mtoto mwenyewe.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Baba.
Ah, mwanangu. Wewe uko wapi?
Nilikuwa naweka mifugo kwa kuku vizuri.
Wanaendelea vizuri kuku?
Eh.
Basi nimerudi na zawadi mama yako nimemgea atakugea eh?
Haya.
Ah, sawa.
Simpatie zawadi mpaka afanye homework.
Acha uvivu, soma mwanangu, msikia?
Haya.
Elimu mali sasa hivi.
Nataka niwe rubani.
Unataka kuwa rubani? Basi sawa.
Sijui kwa sababu gani ameamua kumuua mume wangu. Sielewi. Mume wangu alikuwa anaogopa na mtu. Mume wangu alikuwa mtu wa watu. Hata hizo pesa alizokwenda kuchukua, sio kama alikuwa alihitaji kutumia peke yake, hapana. Mume wangu alikuwa na malengo mazuri. Mume wangu alihitaji kujenga visima kwa ajili ya wananchi. Mume wangu alihitaji kununua bodaboda pia ili ziwakomboe vijana. Sijui kwa nini, sielewi kwa sababu gani ameamua kumuua mume wangu.
Pole sana. Kinachotakiwa ni kuvumilia tu mdogo wangu. Hata mimi dadako naumia nikiona mdogo wangu napitia kwenye hali kama hii. Sawa. Kinachotakiwa kumwomba Mungu tu ili mume wako apumzike salama huko alipo. Sawa mdogo wangu.
Najua. Elewa pia dadangu. Najua mimi pia binadamu, kuna siku mimi pia nitakufa. Lakini sio kama kifo alichokufa mume wangu mimi dada. Mume wangu amekufa kifo ambacho siwezi hata nikisimulia vipi. Na kinachoniuma zaidi mimi, mume wangu amekufa kabla hajatimiza ndoto zake. Amekufa kabla hajatimiza malengo yake dada.
Samahani ndugu yangu kwa kupotezea tena muda. Mimi kwanza naitwa Mr. Jacob. Mimi huwa nafanya biashara kuchukua mchele mikoani Mbeya na kuleta Dar es Salaam Tandika Double Kibini, ndo nafanya biashara hiyo. Sasa nimekuona kijana mwenzangu mchakalikaji, nikija pale kwenye kigingi chako umetulia pale. Mimi nimependa nikuingize kwenye biashara yangu. Tuchukue mchele mikoani tulete Dar es Salaam. Sasa sijui ndugu yangu leo unalionaje?
Sawa, hilo mimi nadhani ni wazo zuri sana. Kiukweli kabisa. Ni wazo zuri sana. Na nimelipokea kwa mikono miwili.
Ndio.
Kutana na Mr. Mwarabu.
Unaitwa Mwarabu?
Yeah, mimi ni mkazi wa Songea. Ila nipo huku kwa ajili ya kuhangaika katika maisha. Unajua harakati zetu hizi za vijana.
Ni kweli kabisa.
Na majuzi nadhani tulikutana yule uliomuona pale.
Nakumbuka.
She is my wife.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante my brother. Kwa hilo mimi nilishukuru. Hamna mwanadamu anaweza kukataa jambo la heri kama hilo. Mimi nikushukuru kwa mara nyingine tena.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nadhani tutakutana tena, tutaweza kupanga kuhusu mambo ya biashara.
Mdogo wangu pole sana kwa kukuchelewesha bwana. Yule bro bwana tumetoka kujuana kipindi kifupi kidogo, lakini imetokea tumeheshimiana hivi. So unajua bwana, damu zikishakutana hivi mnakuwa mnapatana. Kwa hiyo pole kwa kukuchelewesha. Maongezi yalikuwa marefu kiasi fulani.
Sawa, hilo halina shida.
Ila kuna kitu kimoja mimi kinanitatiza sana.
Kitu gani mdogo wangu? Unajua mimi ndo ni kaka yako sasa hivi, sawa eh? Kwa hiyo chochote una haki kuniambia. Mimi naweza nikakusaidia au nani mwingine anaweza kukusaidia kama sio mimi?
Bro, tulivyokuwa pale gengeni ulikuwa unaongea na nani?
Si bro amekuja yule. Ndio maana nakwambia tumejuana muda mfupi. Yule yani ni si nisemeje, lakini anaonekana ni mtu mmoja yuko smart sana mshikaji.
I say brother, mimi nimejitahidi kuangalia na macho yangu haya mawili. Sijafanikiwa kuona mtu ambaye uko unaongea naye. Hicho ndio kitu kinanitatiza sana. Au umesha data brother?
Mdogo wangu kibakuli. Hivi bado unavuta bangi eh? Acha bangi bwana. Sawa. Umemwona mtu kaja kabisa naongea naye unasema Simoni acha bangi mdogo wangu. Wewe una kipaji cha mziki. Bangi na mziki ni vitu viwili tofauti. Sawa, acha bangi. Katika kuchakalika siku zote bwana, hangaika unavyoweza, lakini sehemu ya kulala ndo kila kitu.
Hilo ni kweli Swaiba.
Mimi hapa ndo sehemu ninayojistiri.
Ah, hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo home.
Ah, hongera sana bwana. Umejitahidi kwa kweli.
Ukiniona sipo hapa basi nashinda studio kwa sababu mimi napenda sana kuimba imba sana.
Ah, unashughulika na mziki licha na biashara unazozifanya.
Sana, napenda sana. Ni kweli.
Lakini cha maana ulichokifanya kuweka mji. Yaani kwamba inatakiwa ijulikane kwa fulani ni pale.
Ni kweli, ni kweli.
Hilo nakupongeza mdogo wangu. Yeah.
Shemeji yako. Mke wangu. Mgeni.
Mgeni mwenyewe hapo yuko?
Sasa mgeni huyu unamuona, kwa nini unashindwa kumsalimia sasa?
Mtolee utaila wako.
Wewe mke wangu. Wewe Mariam. Mariam. Samahani mheshimiwa bwana.
Usijali, usijali, usijali.
Au wanawake, unajua bwana, mara nyingi wanawake unaweza kukuta akagombana na wenzake kisimani pale, basi ugomvi huo anakuja kuleta mpaka nyumbani. Kwa hiyo
Inawezekana ni kweli. Mimi sishangai maswala yake, wala usijali ndugu yangu.
chukulia tu ni mambo ya kawaida.
Basi sawa, tupo pamoja.
Sawa sawa.
Ah, basi mimi naona ngoja nikaendelee na swala langu leo.
Subiri ule kaka.
Kwa muda huu siwahi. Kuna kitu nafuatilia.
Ndugu yangu, kuna kitu kinanitia mashaka. Jana nilimwona shemeji akiongea peke yake.
Dadangu, wala siwezi kukubishia kwa hilo. Kweli kabisa. Maana kuna siku moja hata mimi mbele yangu tu tukio lilishatokea. Nilikuwa natoka naye hivi tunatembea tena makaburini, akawa anaongea peke yake. Yaani hata sielewi tatizo ni nini. Nilivyokuja kumhoji alisema anaongea na mtu.
Ila ndugu yangu, ni tatizo. Ninachokushauri, kaa na wakubwa, waelezee hili swala lako ili wajue jinsi gani ya kukusaidia.
Sawa. Unajua shemeji, yaani hata simuelewi kabisa mume wangu mpaka hatua alofikia. Jana nilijaribu kuongea na mume wangu kuhusu swala lake lile la kuongea ongea peke yake, maana simuelewi.
Ndio.
Kilichonishangaza zaidi jibu alonipa. Eti ananiambia mke wangu mimi nimepewa kazi na mfu. Yaani kuna kazi anamsaidia mtu alokufa.
Mungu wangu.
Hivi shemeji, ushawahi kuona hiyo hata kusikia?
Kiukweli shemeji, ipo haja kubwa sana kumsaidia mume wako. Wewe haiwezekani mtu kabisa umsaidie mzimu. Wewe hiyo kazi wewe umeiona wapi? Si kazi ya bila mshahara hiyo?
Kwa hiyo sasa sijui tunafanyaje.
Ah, shemeji, ipo haja ya kumsaidia mume wako, na mimi kama mdogo wake nitasimama kidete nihakikishe shemeji amesimama imara. Ila sio kazi hiyo eti anamsaidia mzimu. Wewe wapi umeona mtu anamsaidia mzimu?
Wahenga husema siku zote lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Mimi napenda sana kuunga mkono kauli za wahenga. Mimi mke wangu mpaka sasa hivi ananichukulia mimi kama mtu ambaye nimechanganyikiwa, yani na maana naongea na mtu ambaye anasema yeye hamuoni, sio?
Ndio.
Nataka kujua pia wewe mdogo wangu, sawa? Ndio maana nimekutoa nje hapa ili tuweze kuzungumza. Je, wewe unanichukulia kama anavyonichukulia mke wangu?
Blaza, hilo swala sio kwamba naona mke wako peke yako au mimi na mke wako peke yetu, bali hata majirani wanaotuzunguka hili swala wanalishuhudia vizuri sana. Kikweli bro, umebadilika. Sometimes unaongea peke yako, umara unatoka sijui unaongea na nani. Yaani kiukweli umebadilika sana. Na sijui kwa nini.
Mdogo wangu, nataka kuniambia mimi ninayeongea naye, yani wewe umuoni serious au unanitania?
Sasa blaza, mimi nikutanie wewe? Mimi ningekuwa namuona si hata ningekuwa namsalimia blaza ni aje au mshikaji au kama ni dada namsalimia tu fresh. Sasa mimi sikuoni unaongea naye blaza, kweli hiyo naingia akilini ai see.
Labda mimi nirudi awali kama nilivyosema, kwa niunge mkono ile kauli ya wahenga kwa alisemwalo lipo na kama alipo basi laja. Kama ni kweli hili basi swala natakiwa mimi nilifuatilie. Kama kweli mimi naongea na mtu na nyie mnasema hamuoni, pia kama nyinyi mnavyoniona mimi nimechanganyikiwa, basi hata mimi pia nawaona nyinyi mmechanganyikiwa. Sasa mdogo wangu, sijui mimi nifuate lipi? Yani najikuta nalala na mawazo, yani nashindwa hata kupata usingizi sometime.
Ah, bro samahani. Hivi unaweza kuniambia wewe una uwezo wa kuona majini?
Hili swali naweza nikalijibu katika pande mbili. Sina uhakika na hili kwa sababu tayari nyinyi mnasema naye ongea naye haya hamumuoni, na siku zote kitu ambacho hakionekani basi ni viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba. Maana Mwenyezi Mungu pia amesema kwa nimewaumba binadamu na majini ili mniabudu mimi. Kwa hiyo siwezi kujua, ndio maana nasema hili swala natakiwa lifuatiliwe kwa kina. Ndio maana niko hapa ili uweze kunipa ushauri, kwa sababu wewe mdogo kiumri, lakini mdogo wangu wewe una ukubwa wa akili. Ndio maana niko kwa hapa nisikie ushauri wako.
Sawa sawa bro. Mimi nilikuwa nataka nikushauri kitu fulani hivi kimoja. Kama huyo mtu kweli unaongea ni mtu, unasema ni mtu yupo sahihi kwako, basi akuoneshe familia yake.
Mdogo wangu, katika vitu ulivyoongea vya point ni hivi. Mimi nadhani ni swala la kufuatilia familia yake, kwa sababu mimi ninavyomuona ni mwanadamu wa kawaida na ameniambia ni mtu na familia yake. Ngoja nifuatilie hili, alafu tutajuzana.
Ah, sawa, sema bro, yani majirani wanatuchukulia sana poa kwa jinsi unavyotufanyia hivyo.
Don't worry, kila kitu kitakaa sawa. Bwana Jacob.
Ndio.
Mimi nadhani bwana, jambo la msingi wewe ushapajua kwangu sasa hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Kama ushapajua kwangu, sisi binadamu kuna leo kuna kesho. Sasa hivi mimi hata nikidondoka hapa, wewe ni rahisi kunipeleka nyumbani kwa sababu Ushapafahamu.
Ni kweli kabisa.
Ila kuna ugumu kidogo endapo wewe ndugu yangu utaanguka, mimi nitakupeleka wapi?
Ah, ni kweli umefikiria jambo zuri.
Kwa hiyo ninachokimaanisha mimi sasa hivi, sasa nimefikia wakati na mimi nipajue kwako ili iwe rahisi tu hata kutembeleana, kujuliana hali. Tushakuwa ndugu sisi kaka.
Basi sawa, mimi nimekuelewa na umefikiria jambo zuri. Ah, mimi mwenyewe nilijisahau, kwa hiyo utanisamehe ndugu yangu. Mimi naishi kuna sehemu moja inaitwa Vianzi. Na ukifika Vianzi usiniulizie mimi. Muulize mke wangu anaitwa Mama Christian. Maana ni mpambaji maarufu. Anajulikana. Kutoka mimi biashara zangu za kusafiri safiri, unaweza kuuliza watu watano sita wasinijue. Lakini ukiulizia Mama Christian tu nyumbani unafikishwa.
Aha.
Hata bodaboda ukifika pale bwana nipeleke kwa Mama Christian, basi moja kwa moja wanakupeleka mpaka nyumbani.
Vianzi si unafika mpaka Vikindu?
Vikindu unachukua pikipiki pale, hata Vikindu ukichukulia pikipiki ukisema nipeleke kwa Mama Christian, wanamjua.
Ila parefu.
Kawaida, maana watu kama sisi tunakaa nje ya mji bwana.
Sawa, hilo limepita. Mimi nikushukuru kwa hili.
Basi sawa.
Hapa sasa hivi tushatengeneza undugu ndugu yangu.
Sawa sawa.
Maana kupajua kila mtu ajue anapoishi mwenzie ni jambo la heri sana.
Basi sawa, hamna shida ndugu yangu.
Haina tabu brother.
Haya haya.
Ah, rafiki yangu anakaa mbali sana.
Sio sana lakini.
Yeah. Ah, ni distance shemeji, kutoka nyumbani mpaka hapa. Ah, ni parefu. Kikubwa bwana, nilikutana na jana na baba Christian.